Katika safu ya ulinzi kwa maana ikihusisha mabeki pamoja na wale viungo wa chini, Simba Sports Club wameweza kufanya clearance 297, lakini pia saves zikiwa ni 34, tackling zikiwa ni 363. Kwa hivyo unaweza ukaona Simba Sports Club ni timu namna gani katika ile safu ya kiungo pamoja na ya ulinzi. Lakini tukija katika pitch discipline, Simba Sports Club msimu huu hapa hakuweza kupata red card ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini wakiwa wamezivuna kadi za njano 17. Lakini kwa Dar es Salaam Africans imekuwa ni tofauti, wamepata kadi moja ya nyekundu, lakini kadi za njano zikiwa ni 35. Hii inaashiria kwamba Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Africans katika swala zima la pitch discipline, Simba Sports Club is the best, ni kwamba ni bora zaidi ukilinganisha na Dar es Salaam Young Africans. Lakini kuendea mchezo wa NBC Premier League, Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Africans, Young Africans ikiwa na washambuliaji kama Clement Mzize, kwa maana tukifanya ile ulinganishaji wa wachezaji, Clement Mzize amekuwa akitokea pembeni namba 11 mara kadhaa, lakini mara nyingine alikuwa akitokea amekuwa akitokea nafasi ya pembeni kwa maana namba 7, lakini mpaka sasa takwimu zake ni nzuri, ameweza kufunga magoli 13, assist 2, akiwa amecheza dakika 1660 na I mean, dakika 1618 sana michezo 25 ambayo amecheza mpaka sasa. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club nafasi ambayo anatokea pembeni ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu pamoja na kwamba ameanza msimu katikati, lakini mpaka sasa ameweza kufunga magoli 3, assist 5, akicheza michezo 15 na kucheza ambayo ni sawa na dakika 1083 ambazo amecheza ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hivyo kuna namna ambavyo Simba Sports Club wanajivunia uwepo wa Elie Mpanzu, lakini pia tukija katika nafasi ya kiungo ambayo inaongozwa ni Jean Charles Ahoua, kwa upande wa Simba kuna mabadiliko makubwa ukilinganisha na Simba, I mean Young Africans. Jean Charles Ahoua ameweza kufunga magoli 15, ambapo ametoa assist 8, yani zile goals involvement, yani amehusika mpaka magoli, amehusika katika magoli 23.